Kwa sasa tunaelekea hadi katika maeneo ya Laikipia ambapo hali ya majonzi imegubika mazishi ya Lucy Wambui Jennings ambaye alipigwa risasi na majangili alipokuwa akielekea kanisani. Familia, jamaa na marafiki wa mji wa Rumuruti walifika katika mazishi kutoa heshima zao za mwisho kwa marehemu ambaye walimtaja kama shujaa. Wakizungumza katika hafla ya mazishi, Seneta John Kinyua pamoja na viongozi wengine wametoa makataa ya siku 14 kwa Wizara ya Masuala ya Ndani ili kurejesha amani, manake watu wengi wameondoka eneo hilo. Kinyua anasema kwamba kwa muda mrefu eneo hilo limekuwa likishuhudia uvamizi na wizi wa ng'ombe na sasa ni wakati mwafaka wa serikali kukabili swala hilo. Katibu wa kaunti ya Laikipia Koinange Wahome sasa amewataka wakazi kuungana kwa pamoja na kukabili wezi wa mifugo pamoja na majangili. Naye mwakilishi wa wadi Mugambi Gatari amewahakikishia wakazi kwamba usalama wao utaimarishwa kupitia ushirikiano kati ya washikadau, wafugaji na wakulima.
Na ningetaka kupeana geography kidogo ya hapa.
We have been with you in the Senate. You are doing a good job. But no, it's not good enough because we have lost our sister. We have lost one person in Laikipia. One life lost is one is life too many. We are not going to stand it. We are going to tell you and we are going to tell you in broad daylight. Hata ijapokuwa unafanya kazi nzuri, sisi watu ya Laikipia, juzi hivi juzi tu tuliona ng'ombe zaidi ya 260 hapa Mugi Ranch imeibiwa. Baada ya hapo, huyu mama yetu Lucy amepewa court order, wale wakora wako kwa shamba yake waondoke. You must remove those people. You must obey the court order. Saa 26 uondoe hawa wakora.
Hii kitu isikuje ikafanya tukosane. Hii kitu itufanye tushikane zaidi, na sisi tunapea waziri wetu wa security Mzee Kindiki, tunampea 14 days. Wale waliotenda hiki kitendo tunataka kuona tukitangaziwa na wapelekwe kotini na wapelekwe jela.
Shida ambayo iko hapa sio shida ya jamii na sio shida ya dini. Uhalifu hauna jamii, uhalifu hauna dini. Hawa ni wakora ambaye wanafanya hii kazi ya kutuhangaisha kila siku. Sisi tulichagua serikali ya Mheshimiwa William Ruto. Tuko na imani kwamba serikali ambayo tulichagua iko katika ofisi na vile inavyotakikana. Tungependa kuwauliza kwa heshima sana wawe wapesi kwa haraka kujaribu kuhakikisha kwamba hii maneno hatutarudi tena hapa kuwa tunapiga story kusema hili lifanyike ama lile lifanyike.
Namna tukiachana.